Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Leo Desemba 15, Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Mwanza imewapatia dhamana wanawake watatu na mwanaume mmoja wanaotuhumiwa kufanya vitendo vya kuashiria mapenzi ya jinsia moja. Hii ni baada ya kutimiza masharti ya dhamana ya mdhamini wa kuaminika atakayesaini bondi ya shilingi milioni 6 kwa kila mmoja. Hakimu mkazi mfawidhi Mheshimiwa Wilbert Chuma amesema hoja za upande wa mashtaka hazina mashiko, kwa maana ametupilia mbali maombi ya kuzuia dhamana. Watuhumiwa walioachiwa kwa dhamana ni Milembe Suleiman aka The Don, Janet Julius Shonza aka JJ, Richard Fabian aka Rich Mavoko na wa mwisho ni Anet Mkuki. Kesi hiyo yenye namba 548 inatetewa na mawakili watatu ambao ni Augustine Kulwa, Jebra Kambole pamoja na Mashaka Suguta. Na kesi hiyo itatajwa tena Januari 8, 2018. Hii ni AyoTV Update. Waeleza wa Tanzania tangu mwanzo kesi inaanza mpaka leo hii wateja wako wamepatiwa dhamana. Kipi kimejiri mahakamani?
Asante sana. Kimsingi hii wiki nzima ilikuwa kwenye mchakato wa dhamana. Serikali walikuja na pingamizi kwamba dhamana isitolewe kwa sababu hao watahatarisha amani, lakini pia usalama wa taifa utakuwa hatarini, lakini pia kwa usalama wao ni vizuri wakakaa ndani. Kwa hiyo sisi tuliweka kiapo kinzani, na siku ya juzi tulisikilizwa pande zote mbili kuhusiana na shauri hilo. Baada ya kusikilizwa kwa pande zote mbili kwamba wapate dhamana au wasipate, Mheshimiwa Hakimu wa leo ameona ni vizuri wakapewa dhamana kwa sababu amesema hiyo hatari ambayo inaonekana inasemekana ni ya kudhanika na haina ushahidi wowote. Lakini pia sababu nyingine ambayo imeelezwa kwamba unaposema kwamba mtu huyu ni hatari au ni vizuri akakaa ndani, lakini lazima uthibitishe kwamba je, huwezi kumzuia, kwa sababu haki ya ulinzi ipo kwa kila raia, upo ndani au upo nje, wote tuna haki ya kulindwa. Kwa hiyo kama inaonekana ulinzi sio lazima mtu akae ndani, anaweza kalindwa nje, lakini hamna ushahidi wa kuonyesha kwamba serikali au polisi wanashindwa kuwalinda wakiwa nje. Kwa hiyo mahakama imeona ni vizuri wakapewa dhamana. Kwa hiyo kila mtu mmoja ameambiwa apate mdhamini mmoja wa kuaminika ambaye atakuwa na kitambulisho, lakini pia atasaini bondi ya milioni 6 kwa kila mtu kuhakikisha kwamba huyo mtu analetwa mahakamani pale ambapo inahitajika. Na mahakama imeamua kupanga tarehe 8 mwezi wa kwanza, shauri itakuja tena kwa ajili ya kutajwa, na washtakiwa wamepewa dhamana, wametimiza masharti na kila mtu ameenda kwao.
Mmetumia muda gani kuwepo mahakamani mpaka leo dhamana imetolewa?
Kimsingi shauri hili lilikuja siku ya Jumanne, ndio siku ambayo tulikuja na tukakutana na kiapo na tukatetea. Kwa hiyo nadhani kama siku 4 hivi 5 ndio siku ambazo tulikuwa tukipambana kuhusiana na dhamana, lakini kwa kuwa mahakama imesema dhamana ni haki ya mtuhumiwa, basi ndio maana wameona ni vizuri na hao nao ni binadamu na wenyewe wana haki ya kupata hiyo dhamana. Kimsingi bado tunaenda kwenye msingi kabisa wa kesi, kama ni kweli au sio kweli, lakini bado kwa hatua ya dhamana sisi tunashukuru mahakama kwamba angalau imezingatia kwamba hawa nao ni binadamu wana haki ya kupata dhamana, basi wamedhaminiwa. Hilo ndio ambalo tunaweza tukalisema kwa sasa, lakini mwanga upi nadhani baada ya shauri likianza kusikilizwa sasa tutajua.
Lakini pia pembeni tukampata ndugu wa mtuhumiwa namba 1 ambaye ni kaka yake na Milembe Suleiman.
Naitwa James Negena, ni kaka yake na mshtakiwa Milembe Suleiman aliyekuwa akikabiliwa na mashtaka ya kama yalivyokuwepo.
Maamuzi ya mahakama kutoa dhamana leo hii kwa washtakiwa, kama ndugu, mmelipokeaje?
Siwezi kuielezea zaidi sana ni furaha ipi wakati bado mambo yanaendelea. Kikubwa zaidi tumepata haki ya msingi ya dhamana iliyo kisheria kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi
Hii dhamana mliitarajia?
yes, ni kwa sababu ni kulingana na mawakili walivyokuwa wakiongea na jinsi sheria walivyoziweka na watu update mapema kwamba dhamana iko wazi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lazima dhamana ipatikane.
Watanzania wanakusikiliza, wewe ndiye ndugu wa Milembe, unawaambia nini?
Napenda tu kueleza kwamba wasifuatilie, kwa sababu mimi na wao wote hatufahamu kilichokuwa kikitendeka pale mpaka pale uthibitisho utakapokuwa umethibitika kwamba vitendo hivyo vinavyoongelewa vilikuwa ni sahihi. Lakini mpaka sasa hivi wote hatuamini ya kwamba vitendo vile vilikuwa vinavyosemwa vilikuwa vikifanyika. Aidha pengine walikuwa na shughuli zingine, so we never know.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia.
Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.